Uliniimbie tena neno la uzima, uzuri wake nione, neno la uzima. Neno hili zuri lafundisha kweli.
Bwana Yesu atukuzwe. Ni neema yake kwamba ametupatia fursa leo tarehe 23 mwezi wa Mei mwaka 2022, tukiwa katika mfululizo huu wa pekee wa siku 40 za maombi. Leo ikiwa siku ya 21, tunapokuja kutafakari kwa muda mfupi, tunapoisikia sauti ya Mungu na kisha kuwa na muda mwafaka wa kuzungumza naye kwa njia ya maombi. Tuombe. Baba yetu Mungu mkuu, mtakatifu, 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 tunakuhimidi, tunakushukuru, tunakutukuza kwa sababu wewe peke yake ndiye muumba wetu na ndiye Mungu pekee unayestahili ibada. Tunakutukuza kwa fursa ya kuisikia sauti yako. Tunatambua ya kwamba tumepungua sana na tunahitaji utakaso wako. Tafadhali fanya hilo kupitia kwa damu ya Bwana wetu Yesu Kristo kwa ajili yetu. Neno lako tunapolitafakari sasa, muongoze mtazamaji na msikilizaji, umbariki, umsikie na umbadilishe kwa ajili ya utukufu wako. Ni ombi langu na ombi la kila mmoja wetu katika jina la Bwana wetu Yesu. Amina. Ondoka uangaze. Hili neno sio geni kwa wengi waumini wasomao Biblia takatifu, maandiko matakatifu. Mafungu tunayotafakari leo kwa muda mfupi, moja linatoka katika Ufunuo sura ya 18 mstari wa kwanza, na la pili litatokea katika Isaya sura ya 60 mstari wa kwanza hadi wa 5. Ufunuo sura ya 18 mstari wa kwanza inasema hivi: baada ya hayo naliona malaika mwingine akishuka kutoka mbinguni, mwenye mamlaka kuu, na nchi ikaangazwa kwa utukufu wake. Napoangalia maneno yanayotumiwa na mjumbe wa Mungu, mtume na nabii Yohana, anaanza kwa kusema baada ya hayo. Na maneno haya hayawekwi tu bila sababu, yanaweka habari ya mfululizo au mtiririko wa matukio ambayo yamekwisha tokea kabla na sasa ndipo hili linapokuja kutokea. Ingawa sio kwa kufuata mfuatano kwa ratiba, lakini ni kwa matukio yaliyopo kwenye sura ya 17 ndipo baada ya haya mjumbe wa Mungu Yohana anaposema baada ya hayo. Sichukui muda leo kuzungumzia sura ya 17 ya Ufunuo wa Yohana, lakini nikupe changamoto nzuri ya kuipitia sura hiyo kwako wewe binafsi unayeweza kuyasoma maandiko, lakini kwangu na wewe tunaweza kujua ya kwamba sura ya 17 ilihusisha habari za yule mwanamke kahaba ambaye alielezwa na malaika kwa nabii Yohana. Na hivyo baada ya haya yote yaliyodhihirishwa juu ya Babeli na juu ya mafundisho yasiyo sahihi, juu ya upagani ulioendelea wakati huo kama ambavyo Bwana alimdhihirishia katika njozi hii Yohana, ndipo aya ya kwanza ya sura ya 18 ya Ufunuo inapoanza, baada ya hayo. Na baada ya kusema hilo, kirai kinachofuata kinasema malaika mwingine. Huyu malaika anakuwa mwingine kwa sababu sio yule yule wa sura ya 17 ya Ufunuo wa Yohana. Lakini malaika huyu ana maana fulani tofauti kidogo na yule wa sura ya 17 kwa sababu ya mtiririko wa kimaandiko ambao uko dhahiri katika sura ya 14 ya Ufunuo wa Yohana. Sura ya 14 aya ya 6 hadi ya 12 ndipo tunapoukuta ujumbe wa malaika wale watatu, ujumbe muhimu sana kwa watu wa Mungu kabla ya kuja kwa Kristo mara ya pili. Ujumbe wa malaika atajwaye kwenye sura ya 18 ya Ufunuo Ni ujumbe upelekanao na ujumbe wa malaika wa pili anayetajwa katika sura ya 14 ya Ufunuo wa Yohana, na ninasoma aya ya 8 ambayo inasomeka hivi: Kisha malaika wa pili akafuata akisema, umeanguka, umeanguka Babeli, mji ule ulio mkubwa, maana ndio uliowanywesha mataifa yote mvinyo ya ghadhabu ya uasherati wake. Kwa namna ya pekee, ujumbe unaofuata sasa uliomo katika sura hii ya 18 ya Ufunuo unapelekana na ujumbe wa malaika wa pili kati ya wale malaika watatu watajwao katika sura ya 14 ya kitabu hiki cha Ufunuo. Kwa nini marudio? Sio kwa sababu ya nia ya kujaza ukurasa, lakini kwa sababu ya nia ya kusisitiza kile ambacho Bwana amekwisha asa watu wake. Amekwisha waambia watu wake kwa namna ya pekee umuhimu wa kutoka katika machafuko yapelekanayo na mafundisho yasiyo ya kweli, mafundisho yasiyotokana na Biblia au neno la Mungu, mafundisho yasiyoelekeza watu katika kumcha yeye aliyemuumba wa mbingu na nchi, bahari na vyote vilivyomo ndani yake. Kwa sababu ni muhimu sana watu wa Mungu wajue ya kwamba saa kabla ya kuja kwake wanapaswa kutoka katika mafundisho hayo. Anakuja na ujumbe maalum katika sura ya 18 unaokuja kwa malaika huyu anayeshuka kutoka mbinguni. Tafakari nami tena kirai kifuatacho katika sura ile ile ya 18 aya ya kwanza, anaposema, baada ya hayo naliona malaika huyo mwingine akishuka kutoka mbinguni. Kwa nini sasa maneno haya akishuka kutoka mbinguni? Hii ni tofauti. Inaleta hiki kirai kinaleta tofauti kwa sababu huyu malaika hafanani na malaika wa sura ya 14 watajwao kwamba walionekana wakiruka katikati ya mbingu. Wanakuja wale katika sura ya 14 wakiwakilisha wajumbe wapelekao nuru, wapelekao ukweli, wautangazao ujumbe wa kuwaita watu kumcha Mungu na kumtukuza, wa kumpokea Kristo maishani kabla hajaja mara ya pili, na wa kuonya dunia juu ya adhabu itakayowajia wasiokubali. Huo ulikuwa ujumbe wa malaika katika sura ile ya 14, wale malaika watatu. Sura hii ya 14 aya ya kwanza inasema huyu yeye hatajwi kama arukaye katikati ya mbingu, bali anashuka kutoka mbinguni, anashuka kutoka kwenye kiti cha enzi. Kwa haraka naomba uangalie yafuatayo. Anakujaje huyu katikati ya mbingu au kati ya watu akishuka kutoka mbinguni? Msisitizo wa kauli hii unatuambia anatoka katika kuwepo kwa Mungu mwenye enzi. Huu ujumbe unakuja kama onyo la mwisho. Huu ujumbe unakuja kama wa kusisitiza, lakini kama kilio cha Mungu kwa watu wake. Analilia watu waliotawanyika katika uwanda wa jamii za watu, jamii za mataifa, na anawaita kwa namna ya pekee waje, watoke katika Babeli, watoke katika machafuko, waje katika mikono salama, wakae katika mazingira ambapo nuru ya kweli inawaangazia. Lakini anashuka huyu akiwa na mamlaka kuu. Nadhani unaiona vile vile katika aya ile ya kwanza, mwenye mamlaka kuu. Mamlaka inatangaza ya kwamba haji tu kwa namna kama malaika watumwao kuokoa watu, lakini anakuja kwa mamlaka yanayoonyesha ya kwamba mfalme aketie katika kiti cha enzi ana ujumbe mahususi kwa watu wake. Na hivyo mamlaka ile inatamka ya kwamba ni nguvu ya Mungu inayookoa, ni nguvu ya Mungu iwezayo kuwatoa watu kutoka katika mafundisho yasiyo sahihi, kuwatoa watu kutoka Babeli. Anakuja akiwa na nguvu kubwa au mamlaka kuu. Halafu ndipo kile kirai kinachofuata kinapotamka maneno mazuri, kinasema, na nchi ikaangazwa kwa utukufu wake. Unauangaziaje ulimwengu? Nchi inaangaziwaje kwa utukufu?
Ni hoja inayoonekana dhahiri kwa mafungu yafuatayo. Nitasoma haya kwa ajili ya kufafanua tu. Yohana 1 fungu la 4 na la 5, sura ya kwanza ya Yohana fungu la 4, la 5 na la 9. Neno la Mungu linasema, ndani yake ndimo ulimokuwa uzima, nao ule uzima ulikuwa nuru ya watu. Aya ya 5, nayo nuru ya ng'aa gizani, wala giza halikuiweza. Aya ya 9, kulikuwako nuru halisi amtiaye nuru kila mtu akija katika ulimwengu. Kumbe basi, yeye anayeangazia nchi anaangaza kwa kutumia neno au habari njema ya Kristo maishani mwa watu. Anatangaza na kuiangazia nchi akiwaambia wazi ya kwamba yupo aliye nuru anayeangazia mioyo, na kutoka katika mioyo ya wale walioangaziwa, mataifa na majirani, watu anuwai wataangaziwa nuru au neno la kweli litokalo kwa Bwana. Neno aliyefanyika mwili anatajwa pia kwenye Yohana 1 hiyo sura ya 10 aya ya 14, ambapo inatamkwa kama utukufu unaowakilisha tabia ya Mungu. Nuru ya utukufu ni tabia ya Mungu inayodhihirishwa maishani mwa watu, na hapa ikidhihirishwa katika mpango mahususi wa wokovu. Sasa yule anayeleta nuru, malaika anapoangaza, anaonyesha neno aliyefanyika mwili, ambaye ndiye pekee awezaye kumfanya yeye aliye gizani kuingia nuruni. Yeye ndiye atutoaye kwenye giza letu la maisha kwa namna zote, katika hali ya kukata tamaa kutokana na ugonjwa, katika hali ya kukata tamaa kutokana na hali ngumu ya uchumi, katika hali ya kuwa na giza kwa sababu ya mahusiano mabaya katika ndoa, katika hali ya giza kutokana na kuvunjika kwa mahusiano, katika hali ya giza itokanayo na hali ngumu za kiakili waliopo katika masomo, katika shule, vyuo, wanaposhindwa kuelewa masomo yao, giza la namna hiyo pia. Katika hali ya giza itokanayo na majukumu, changamoto za majukumu ambayo tunayo kila siku. Lakini zito zaidi, giza litokanalo na kutokuijua ile kweli, kutojua neno la uzima linalookoa. Bwana anatuma malaika kuangazia ulimwengu. Sikia, wale tu ambao hawawezi kuangaziwa ni wale ambao kama Ufunuo sura ya 3 aya ya 17 inavyowasema, ni wale wasemao mimi ni tajiri, nimejitajirisha, wala sina haja ya kitu. Hao hawawezi wakaangaziwa, lakini kwa moyo wa namna hiyo pia wanazuia mabadiliko ambayo Bwana amekusudia kwa ajili yao. Sasa ni jambo gani? Ni jambo gani ambalo Bwana anatutarajia kufanya wakati huu wa siku hizi maalum za maombi? Isaya 57 aya 15 inasema, maana yeye aliye juu aliyetukuka akaaye milele, ambaye jina lake ni Mtakatifu, asema hivi, nakaa mimi mahali palipoinuka, palipo patakatifu, tena pamoja na yeye aliye na roho iliyotubu na kunyenyekea, ili kuzifufua roho za wanyenyekevu na kuifufua mioyo yao waliotubu. Unaitwa kuwa sehemu ya timu ya Mungu katika kazi yake kwa kunyenyekea kwake. Tumia muda huu wa maombi kumnyenyekea yeye, kumpatia moyo, kumruhusu afanye kile ambacho anafanya katika kuangazia watu wake. Na je, kwani lazima tungojee hadi kila msaada wa dunia unapokuwa umeondolewa? Je, tunahitaji kushushwa na kudhalilishwa hadi tujione bure kabla hatujahisi hitaji letu la mkono wa Mungu katika maisha yetu ambao unatusaidia? Je, tunasubiri hadi mateso ya mwisho ili kunyenyekeza mioyo yetu? Je, tunahitaji kusikia maneno haya, tazama bibi harusi anakuja, kabla hatujainuka kwa sababu ya tukio? Bwana anatuita kwa sababu Yesu anakuja hivi karibuni. Amkeni, tuamke watu wa Mungu. Bwana anahitaji haki ya Kristo ambayo ni tabia yake iwe ndani yetu. Na yeye anasema katika Isaya 60 aya ya kwanza hadi ya 5, ondoka uangaze, kwa kuwa nuru yako imekuja na utukufu wa Bwana umekuzukia. Maana tazama, giza litaifunika dunia na giza kuu litazifunika kabila za watu, Bali Bwana atakuzukia wewe, na utukufu wake utaonekana juu yako. Na mataifa wataijilia nuru yako, na wafalme kuujia mwanga wa kuzuka kwako. Inua macho yako utazame pande zote, wote wanakusanyana, wanakujia wewe. Wana wako watakuja kutoka mbali, na binti zako watabebwa nyongani. Ndipo utakapoona na kutiwa nuru, na moyo wako utatetemeka na kukunjuka, kwa kuwa wingi wa bahari utageuzwa kukujia, utajiri wa mataifa utakuwasilia. Ondoka uangaze, kwa kumkubali Kristo moyoni, kwa kunyenyekea kwake abadilishaye maisha, awekaye tabia ya Mungu ndani yako na ndani yangu, naye atakufanya uangaze kwa dunia hii kabla hajaja mara ya pili. Bwana akupe hiyo nguvu katika saa hizi za maombi, katika siku hizi maalum za kujinyenyekeza kwake. Barikiwa na Bwana, ukaangaze kama anavyotaka. Bwana akubariki. Kwa neema ya Bwana, kama ambavyo ametuita kuangaza ukweli na nuru yake, tumia wakati wako kuombea marafiki saba. Unaweza ukawaombea katika makundi, lakini kama mmoja mmoja, kadiri Bwana anavyokuongoza kuubeba mzigo wa kuwaombea na kuwaweka katika kiti cha enzi. Lakini pia ombea nafsi yako jinsi ambavyo wewe mwenyewe uko tayari kuangaziwa na neno la Mungu moyoni mwako, na tunapoomba, hebu yaambatishe hayo katika maombi yako. Tuombe. Baba Mtakatifu, tunakutukuza kwa sababu wewe ni upendo na umetuita tena kwa ujumbe wa malaika maalum, ujumbe unaotuita kuangaza ukweli wako ambao unawekeza ndani ya mioyo yetu. Mpenzi mtazamaji na msikilizaji anapoungana nami katika kukabidhi mioyo, tunakuomba ya kwamba neno la uzima likadumu kuwa na kipaumbele maishani mwetu. Tusaidie kulishiriki na watu wengine, tusaidie kukubali haki ya Kristo, tabia ya Yesu itawale katika maisha yetu, na kwa namna hiyo tukaangaze kwa majirani, tukaangaze kwa walio karibu nasi, tukaangaze pia kwa walio mbali. Na kwa wakati huu tunapoutumia muda huu kuketi katika miguu yako, katika magoti yetu, katika siku hizi 40, tujaze kwa Roho Mtakatifu, ukiandaa tabia hii kwa ajili ya kuurithi uzima wa milele. Asante kwa kutusikia, asante kwa kuondoa giza katika kila nyanja za maisha yetu. Tumeomba na kushukuru katika jina la Bwana wetu Yesu Kristo. Amen.